Nawaza hao ni wajinga, lakini nawaza kama najua ambayo ilikuwa imewaleta watarudi hapa, si ndio hivyo?
Baada ya kuvunjika kwa mpango wa Mixage, Makenga aliteuliwa kuwa kamanda wa eneo la Rutshuru chini ya CNDP, akidhibiti mpaka wa Bunagana na mbuga ya Virunga. Mnamo mwaka 2008 aliteuliwa kuwa naibu mkuu wa Rwanda. Mnamo Januari mwaka 2009 Makenga alifikiria kuasi, lakini alishawishiwa na wenzake kuachana na mpango huo. Hatimaye alitia saini mkataba wa kusitisha mapigano kati ya CNDP na serikali ya DRC mnamo tarehe 16 Januari mwaka 2009. Baada ya CNDP kuingizwa katika jeshi la taifa, Makenga aliongoza mashambulizi dhidi ya kundi la waasi wa Kihutu wa FDLR katika maeneo ya Masisi na Walikale. Alihamishiwa Kivu Kusini ambako alihudumu kama naibu kamanda wa operation.
Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama.